Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kusafiri kutoka Mbeya na kufika jijini Dar es Salaam salama. Kikubwa ni kwamba tumekuja kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba, ni mechi muhimu sana kwetu, lakini kikubwa ni kwamba niweze kusema kwamba tunaheshimu Simba, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kesho sisi tunapata pointi. Tumejipanga vizuri na tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ambazo kwetu sisi ni muhimu sana, na Simba na wenyewe wanazitafuta pointi tatu, lakini sisi hatuwezi kuwa daraja kwa Simba na tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kesho. Wachezaji wako kwenye hali nzuri, kila mchezaji tumesafiri na wachezaji 20, wote wako kwenye hali nzuri na kila mtu ana hali na afya kabisa ya kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na mechi yetu ya kesho.
Haya, Mbeya City hawana shaka na mechi yao ya kesho kwa sababu wamejiandaa vizuri. Tunakaribisha maswali sasa kutoka kwa wanahabari. Kwa kocha.
Kocha, on pitch utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ndani ya kiwanja utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ndani ya uwanja ni mchezo wa mpira wa miguu ambao sisi tumejiandaa kushinda kwa sababu tumekuja kucheza mechi ambayo ni mechi ambayo ni muhimu, ni mechi za mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejipanga, tuko vizuri, tunaheshimu Simba, ni timu ambayo imeperform, ina perform nzuri na ina wachezaji wenye uwezo mzuri, lakini hata sisi Mbeya City tuna wachezaji ambao wengi ni vijana, lakini wana uwezo mkubwa na wana uwezo wa kutupa matokeo ambao sisi kama benchi la ufundi.
Yes, swali la pili.
Ili Mbeya City isalie ligi kuu soka Tanzania bara ni lazima ishinde katika mechi.
Ilikuwa ni kushinda mechi zote, mechi nne za mwisho. Tumeshinda dhidi ya Coast juzi na leo, na kesho tumejipanga kushinda dhidi ya Simba na tunajipanga kushinda michezo miwili iliyosalia kwetu.
Yes.
Mwalimu, dakika 90 za mchezo wa kwanza mlipokutana uwanja wa Sokoine, Simba iliweza kushinda na sasa mmebakiwa na dakika 90 za mchezo ujao. Unadhani ni kipi ambacho kitabadilika ili kuwa tofauti na mchezo uliopita?
Mabadiliko yapo makubwa kwa sababu kila mechi ina plani yake. Kwa hiyo plani ya mechi ya kwanza sio plani ya mechi ya pili. Kwa hiyo tunajua tunakuja kucheza na timu ya aina gani, na mwisho wa siku tulicheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani tukapoteza game, lakini pia tunaweza kupata matokeo kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ligi ya msimu huu iko wazi kwamba unaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Kwa hiyo hata sisi tumejipanga kuja kulipa kisasi dhidi ya Simba katika mechi yetu ambayo itachezwa hapo kesho.
Swali la mwisho.
Ticha, katika kikosi cha Simba kwenye safu ya ushambuliaji ndio safu ambayo imefunga magoli mengi sana kuliko timu yoyote pale kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Pia kwenye safu ya ulinzi ndio safu bora. Kwa hiyo umeenda kukutana na safu mbili ambazo zina hatari sana. Katika kikosi cha Simba, wewe kama mwalimu, naamini kuna wachezaji ambao unawahofia na unaogopa. Mchezaji gani katika wale wako mbele pale unahisi ni mchezaji ambaye atakuwa ni hatari na mmeenda kujipanga kuhakikisha hatofanya vizuri kwenye mchezo wa kesho?
Kikubwa mimi naheshimu wachezaji wetu wa Simba. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejipanga kucheza na Simba, hatujajipanga kucheza na mchezaji mmoja mmoja, bali sisi tumejipanga kucheza na klabu ya Simba ambao utacheza nao kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hatujajipanga kucheza na mchezaji mmoja mmoja, bali tumejipanga na tumejiandaa vizuri kucheza na klabu ya Simba hiyo kesho na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kile ambacho kimetuleta hapa.
Asante mwalimu, na sasa tumsikie.